Baada ya Sergio Carranza kuanguka na kupoteza fahamu, basi kuna gari ya wagonjwa ilikuja ikamchukua kwa ajili ya kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini akiwa yuko njiani alikuwa na Alicia. Lakini baada ya kuwa pale, tunaona Sergio alikuwa amekata tamaa ya maisha kabisa, na alikuwa anamwambia Alicia kwamba ikitokea amekufa basi awatunze watoto wake. Lakini kingine alisema anaomba msamaha sana na anajuta kwa ambayo alikuwa ameyafanya, kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa ni sahihi kwake alikuwa ni Alicia, na alimwambia yeye hampendi kabisa mtu anayeitwa Julieta. Sasa tunaona Yuri na yeye baada ya kuwa ana taarifa zile hakutaka kuendelea kupambana na polisi, ila ilibidi aende hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia hali ya baba yake. Lakini kwa upande wa Gonzalo huku polisi, basi ilibidi aombwe Moses aende akafanye mpango Gonzalo atoke mahakamani. Na kweli Gonzalo alitolewa mahakamani baada ya Moses kufanya mpango wa kutoka. Sasa tunaona kwa upande wa mkuu wa kituo, tunaona yeye bado anaendelea kuwasiliana na Toro Cruz ambaye ndio yule muhusika wa mauaji ya Martin Gela. Sasa tunaona baada ya kuwasiliana naye, tunaona leo Toro anamwambia kwamba yule alikuwa ni kijana wake na alikuwa ni kijana mgeni, kwa hiyo alikuwa haijui kazi vizuri, ndio maana yametokea hayo ya kutokea. Tunaona wanapigana mkwala kuambiana kwamba kosa hilo lisirudie tena kutokea, kwa sababu baada ya hapo mkuu wa kituo alikwenda kwenye chumba cha mahojiano ambapo alikuwa anahojiwa yule kijana ambaye alikuwa ana madawa ya kulevya. Lakini baada ya kufika, tunaona aliwatoa wote walikuwa wanamhoji na kumwambia na kuambia kwamba yeye atadili naye. Lakini baada ya muda tunaona wote walifanikiwa kutoka. Yani Gonzalo alitoka, lakini pamoja na yule kijana na yeye alitoka. Na sasa tunaona baada ya hapo kwa upande wa Sergio, yeye ilibidi aingizwe kwenye theater, yani chumba cha upasuaji. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kufanyiwa upasuaji ili kusafishwa mishipa ile ambayo ilikuwa imepata shida, ili moyo usije ukapata tatizo lolote. Lakini tunaona Julieta naye alifika, alikuwa anataka kujua maendeleo ya mume wake Sergio Carranza, lakini hakupata taarifa yoyote kwa sababu kila aliyekuwa anamuuliza alikuwa hamuelewi, na walikuwa wanasema kila kitu watapata majibu kutoka kwa dokta. Lakini dokta alipofika, yeye alikuwa hamjui Julieta, ila alikuwa anamjua Alicia. Kwa hiyo alikuwa anajua mke halisi au mke halali wa Sergio Carranza alikuwa ni Alicia. Kwa hiyo alipotoka majibu moja kwa moja alikuwa anayapeleka kwa Alicia, na jambo lile lilimfanya Julieta ajisikie vibaya sana. Alikuwa anamfukuza Alicia aondoke, lakini bado Alicia alikuwa haondoki mahali pale, maana alisema hawezi akaondoka akawaacha watoto wake, lazima akae hapo na watoto wake. Sasa tunaona wakati wako hospitali Culebra pia alikuwa yuko, ambaye ni mpenzi wake Miranda, lakini tunaona mama yake Alicia ilibidi amfuate Culebra na kumfukuza mahali pale kwa sababu alisema kijana yule haendani, yani sio type ya Miranda. Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa hataki kabisa uonekane mahali pale. Lakini Martin alikuwa bado hajachoka na alikuwa anaendelea kumpigia Alicia na kumuomba waendelee kuwa pamoja. Lakini tunaona baada ya Alicia kuwa na msimamo mmoja, ilibidi Martin amwambie kwamba basi yote ni sawa, lakini yeye yuko kwa ajili yake, anamsubiri siku ambapo Alicia atabadilisha maamuzi, basi kila kitu kitakuwa sawa. Tunaona baada ya Sergio kuzinduka, yeye moja kwa moja aliomba kuonana na mke wake, na mke wake aliomba kuonana naye hakuwa mtu mwingine, aliomba kuonana na Alicia kwa sababu baada ya dokta kutoka aliuliza ni nani ni mke wa Sergio, lakini tunaona Julieta yeye alikuwa ni wa mbele, alisema ni yeye, lakini tunaona dokta alisema kwamba anamtaka Alicia, hamtaki mtu mwingine yoyote. Sasa huku kwa upande wa nyumbani kwa Rebecca ambapo alikuwa anaishi Alicia pamoja na mama yake, leo tunaona linagundulika jambo kwamba kuna kamera. Kwa hiyo hata ile hela ambayo ilikuwa imepotea ya Alicia, basi kila kitu kitakwenda kuwa sawa na kitajulikana. Kwa upande wa Toro Cruz leo alikuwa anampeleka mtoto wake kwa Martin, ambapo mtoto wake alikuwa ana urafiki na mtoto wa Martin. Kwa hiyo akawa anataka kumpeleka kwa Martin, na alipofika ilibidi avae kofia ili asijulikane kiurahisi. Na huwezi amini, aliingia ndani paka akapeana mkono na Martin, lakini Martin alikuwa hajajua chochote kwa sababu Toro alikuwa amevaa kofia. Sasa leo tunaona Sergio anaendelea kumuomba msamaha Alicia, na anasema yeye hataki tena maisha aliyokuwa anaishi, na anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, lakini anachotaka kwa muda huo, anataka amalize muda wake vizuri yeye na mke wake, yani isije ikatokea amekufa akiwa yuko vibaya. Kwa hiyo alichokuwa anaomba, alimuomba sana Alicia warudiane, lakini Alicia alimwambia sio kwa wakati ule, wasubiri kwanza apone, alafu mambo hayo watayazungumza. Tamthilia yetu ya Alicia ishia hapa kwa siku ya leo.